Karibu. Leo tunaenda kuangalia kwamba ni kwa nini wanawake hawakupendi, na kama hawakupendi ni nini ufanye. Kila mwanadamu yeyote, hususan wanaume, hata pia na wanawake, wasipopendwa inakuwa ni kama mtihani mzito kwenye maisha yao. Wanajiona kama thamani yao haipo kabisa duniani, na wanaona kama wanakosa kitu cha maana ambacho ndo haswa kimewaleta hapa duniani. Ndo maana hapo mwanzo Adam aliumbwa, lakini ikaonekana si vyema akae mwenyewe, wakamletea msaidizi. Kwa hiyo kumbe kuwa na msaidizi, kuwa na mwenzi, kuwa na mwanamke sio jambo la ombi, bali ni lazima kwa kila mwanaume. Sasa inapotokea ukakosa ile haki ya kumpata mwanamke anayekupenda, hapo sasa unaona kama maisha yamekuwa na changamoto kubwa sana. Unaona unapitia kipindi kigumu ambacho kukivuka inakuwa ni changamoto. Inawezekana hata kwenye nguvu ya kufanya maamuzi ipungue, uwezo wa kufikiri upungue, uwezo wa kujisimamia kama mwanaume na kuwa na focus upungue, kwa sababu ubavu wako umekosa. Kwa hiyo lazima tujiulize, je, kwa nini wanaume tunachukiwa? Na tukishajua kwa nini tunachukiwa, ina maana tutaanza kutafuta mbinu na namna ya kuweza kuondoa ile chuki na tuwe vipenzi vya kila mwanamke. Na mwanamke yeyote yule ambaye unakuwa unamuona unasema, ya, huyu anafaa awe mchumba wangu, huyu anafaa awe mpenzi wangu, huyu anafaa awe ni mama wa watoto wangu, basi atakubalia hapo hapo na bila hata mushkeli au kuanza kujiuliza maswali. Kwa nini unachukiwa? Kwanza kabisa, iwezekana wewe una tabia ya kung'ang'ania na kuwa na presha juu ya wanawake. Unapokuwa na presha juu ya wanawake ni king'ang'anizi kwa kila kitu. Umemwota mwanamke hujamjua vizuri, una force akufahamu kiundani na unamwaga siri zako zote na maisha yako yote unaweka public. Oh my, mimi nafanya kazi hapa, mimi niliajiriwa hivi na biashara yangu inaniingizia hivi. Unapokuwa hivyo, ina maana atajua kwamba mwanaume huyu kwanza hajiamini, alafu cha pili hana ufahamu wa nini maana ya kuwa mwanaume. Mwanaume ina maana ni kuwa na kifua kizito cha kuweza kutunza mambo, hata kama ni maumivu, hata kama ni kitu cha kinakupa pressure, una uwezo wa kukitunza na ukakaa kimya mpaka watu wanakuja wanaona matokeo baadaye. Kwa hiyo usipokuwa hivyo, wanasema huyu sasa hajakidhi vigezo vya kuwa mume wangu. Lakini kitu cha pili ambacho cha kuangalia, anaangalia ujasiri wako, jinsi unavyomapproach. Mwanamke anapenda unavyoenda kumapproach. Uwe direct, usianze ku give around the bush. Usiwe ni mtu ambaye hajiamini, hajikubali. Una confidence, unaamini kwamba huyu sasa ameshakuwa na hana namna ya kunikatalia. Sisemi kwamba uende unajitapa unasema oh, unajua mimi bana nini. Hapana. Ila tunachokiangalia ni kwamba unakuwa unajua nini unahitaji kwa muda gani na kwa wakati gani. Unalenga direct, unamwambia bana, mimi ni 1 2 3. Na mimi nia na madhumuni ya kuambia haya sio kusema kwamba ni nia mbaya ya kutaka kutumia au kuacha, ila mimi focus ni 1 2 3. Na tukiwa wote, ina maana tuna uwezo wa kuja kutengeneza familia nzuri, tuna uwezo wa kutengeneza couple fulani ambayo itakuwa na furaha. Na hii ukiweka wazi yale malengo yako, ni wazi atakubalia. Lakini kitu cha tatu ambacho ni kweli atajua kwamba inawezekana kwa nini wanakuchukia ni kwa sababu unapenda kutoweka wazi yale mahusiano yako mbele za watu, mbele za marafiki, kwamba unapompata mchumba au unapopata mwanamke, yeye unamficha ficha, hata kuja nyumbani tu kwako kutembelea, unataka majirani wasione. Anapotaka kufanya kitu wasione watu, mnaongea wote, mnazungumza, mnafanya jambo lote. Unataka mkitaka kukutana ni usiku tu, giza nimeshaingia, taka kuongea sehemu ambayo imejificha kabisa, hamna mtu ataweza kuwaona wala kunotice kwamba upo kwenye mahusiano. Hii itatengeneza mazingira kwamba wewe sio mwaminifu Una wanawake wengi, kwa hiyo ndio maana unamficha taarifa ili usije ukaharibu maisha yako. Hichi kitakufanya uwe unachukiwa kila mahali. Lakini jambo la nne na la mwisho ambalo huwa linafanya wanaume wengi wanachukiwa ni wale ambao hawapambanii kutimiza ndoto zao. Yaani hawana focus na maisha, haupigani, haupambani, haujitumi, huna kitu unafanya cha kuboresha maisha yako. Wewe unategemea ni wazazi, unategemea ni marafiki wa kusupport, unategemea wazazi wa kusupport, unategemea hata mke yule yule uliompata kusupport. Ukishakuwa ni wa hivyo, ina maana ina create ile insecurities kwa mwanamke. Anaonekana sasa hapa anachokifata ni matatizo, ila sio furaha na amani. Kumbuka, wanawake huwa wanapenda sana furaha, wanapenda sana amani, wanapenda sana ile approval na appreciation ya kujua kwamba sehemu niliko niko salama. Kwa hiyo ile insecurities ikishaondoka kwa mwanamke, basi anakuwa na confidence ya kuwa na wewe. Mimi napenda anza kuboresha maisha yako, kiwe ni kitu cha kwanza. Cha pili, usiwe na pressure juu ya huyo mwanamke. Cha tatu, jikubali, jithamini na anza kuboresha kila hatua ya maisha yako, na hii itakufanya uwe ni mwanaume ambaye unafatwa na kuandamwa na kila mwanamke, na hapo utaweza kufanya uchaguzi sahihi wa yupi aliye bora wa kuja kuishi naye, kumfanya mchumba, kumwoa na akuzalie watoto, na watoto wale wawe ni wa furaha, amani na wafanikiwe sana hapa duniani. Nawapenda sana. Naitwa Johaness John. Be a shining star, kuwa nyota inayong'ara kila mahali. Asante sana.